Familia ya aliyekuwa mwimbaji wa kundi la Zabron Singers Marco Joseph imesema chanzo cha kifo cha ndugu yao ni tatizo la moyo lililotokea ghafla akiwa nchini Kenya. Mjomba wa marehemu Emmanuel Zabron amesimulia vile ambavyo Marco alivyopambania uhai wake kwa siku 10 na ameliambia Mwananchi kuwa tatizo hilo lilitokea ghafla Jumapili ya Agasti 11, 2024 akiwa nchini Kenya alipokwenda kwa ajili ya huduma yake ya uimbaji. Tatizo hili lilitokea ghafla sana wakati anaendesha gari na ndipo alipaki na kuita wenzake, amesimulia. Tangu agundulike apatwe na ugonjwa huo hadi anafariki dunia Agasti 21, zimepita siku 10 za maumivu kwake huku akipatiwa matibabu katika hospitali kadhaa. Aliendelea kusimulia kwa uchungu. Ameeleza baada ya tatizo hilo hakuweza kuendelea na huduma, ilibidi arudi Mwanza na Ijumaa Agasti 16, 2024 aliendelea kufanyiwa vipimo katika hospitali ya Bugando, ndipo majibu yalionyesha ana shimo kubwa kwenye moyo ambalo ndilo lililopelekea mshtuko huo akiwa nchini Kenya. Baada ya majibu hayo ilibidi aje siku hiyo ya Ijumaa jioni na kwenda moja kwa moja taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI kwa vipimo zaidi. Tulivyofika vipimo vilikuwa changamoto kwa sababu ilikuwa weekend, ilibidi turudi hospitali siku ya Jumatatu ili kupatiwa huduma. Baada ya vipimo kufanyika, alipangiwa Jumatano kwa ajili ya upasuaji. Baada ya upasuaji, madaktari walituita wakasema mgonjwa anatokwa na damu nyingi baada ya kuwekewa kifaa maalum cha kusaidia katika upumuaji, amesema ndugu huyo wa marehemu. Hivyo ndivyo ambavyo Marco wa Zabron Singers alivyopambania uhai wake kwa siku 10. Huyu anasema Tanzania ukizidiwa weekend unakufa jamani. Da, huyu anasema kwa hiyo japokuwa haisemwi lakini kimsingi amefariki kutokana na makosa ya madaktari. Tumekuwa na kawaida ya kuona akifariki mikononi mwa madaktari, hatuulizi wala hatushtuki popote, licha ya kwamba hao madaktari ni watu ambao walitakiwa kuokoa uhai wake. Tuachane na ujinga, ni kazi ya Mungu. Tuanze kushtaki hao watu tunawaamini na afya na uhai wetu, lakini wanaishia kutua. Huo ni mtazamo wake. Huyo anasema hospitali kubwa kabisa kwa taifa haifanyi kazi weekend. Huyu mwingine anasema kwa kweli hapo kwenye weekend mmezingua sana, huo sio utaratibu kabisa. Huyu anasema kwa hiyo weekend hakuna vipimo jamani. Da, hii nchi haiko serious. Mgonjwa wa moyo unamwambia nenda alafu urudi. Huyu anasema mimi nafikiri hospitali inabidi ifanye kazi 24/7, ila hapo kwenye operation tuombe Mungu tu, sijui kwa nini namwamini sana mzungu kwenye upasuaji. Okay, huyu anasema tulipofikia ni pabaya, kwa vipimo vinashindikana kisa weekend. Je, hao watu watakuwa serious kufanya operation bila? Okay, sawa. Huyu anasema amepimwa Bugando kuwa ana shimo kubwa kwenye moyo. Ijumaa anafika Muhimbili apewe huduma mpaka Jumatatu. Inawazisha mno. Kwa hiyo ndio hivyo. Huyu anasema da, rest in peace. Hivi kwa nini weekend huwa hakuna huduma? Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema upasuaji heri angeenda huko huko Kenya basi tena. Huyu anasema kwa nini atokwe na damu nyingi baada ya upasuaji? Kwani hakupimwa blood clotting? Kuna vitu vinashangaza sana. E Mungu, tukumbushe kuhesabu siku zetu hapa duniani ili tutende yaliyo mema. Nenda kaka Marco, tuonane asubuhi ile iliyo njema. Kwa hiyo ndio hivyo, kila mmoja amezungumza kwa nafasi yake. Huyu anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jamaa alikuwa mpole sana, mnyenyekevu sana, yote na yote, sisi wote kwake tutarejea. Rest in peace bro. Hiyo ni taarifa ambayo imewekwa kupitia peji ya Mwananchi, ambavyo mjomba wa Marco alivyozungumzia siku 10 vile ambavyo Marco alivyopambania uhai wake. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Hakikisha umesubscribe VOT Media kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.